And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, Chekatu.
Show your love for the one and only, all the way from there, my man, Nox M.
Ladies, hi. Ah, gentlemen, haina noma. Si tuendelee kupambana. Wanaume tupambane sana. Tunapopambana kuna mjinga mmoja tu anajitokeza. Oya mwanangu, pesa ni shetani. Anakuhamisha kiakili, unaanza kumbe benki wanalinda mashetani. Sasa zile kamera wamefungia mashetani. Okay, njoo tukubaliane wote sasa leo kwamba pesa ni shetani. Sasa unaenda kwenye wale wanaotoa pesa, oya mwanangu nitolee mashetani ya 400,000. Hivi wanakata mashetani mangapi sasa hivi? Oya, pesa zinabadilisha watu. Sio watu tu, mpaka tabia. Sio tabia tu, mpaka vitu. Ukishika kifaa hichi ukiwa ni mbunge ukaongea kwa watu utasikia mbunge ameongea kwenye kipaza sauti. Ukishika mjumbe wa nyumba kumi na kwa bahati mbaya kisiwe na beti utasikia da, mjumbe leo ametuvuruga na kile cha sumu ya panya ndio ameharibu kabisa. Pesa imetugombanisha watu wengi sana. Sio nyinyi tu, hata mimi na babangu tumegombana toka nishindwe kushinda ile Cheka Tu ya Comedy Search. Ile milioni 10 mzee alitegemea sana jamani. Amenipigia simu ya vitisho. Kaniambia sina mtoto mzembe kama wewe. Lakini mimi nilichoongea mzee tatizo nini? Akaambia Comedy Search walikuja kukuchukua Mbeya. Uende da ukachekeshe. Umeshindwa kuchekesha. Wakikupeleka kuua utaweza kweli? Alichomjibu mzee nikamwambia kuwa uyaone. Wanawake mpo? Kuna vitu sisi wanaume tunavipata kirahisi sana mpaka wanawake mnatamani. Kirahisi kabisa, ila nyinyi mnapata tabu kuvipata. Wewe kadiria tu mwamba anakupigia, "Oh mwanangu ukija da hauna kazi, unazurura, unakula vitu vya wanaume, unaolewa." Hivi unafahamu wanawake wanaopata tabu kuolewa wewe? Wanawake wanaenda mpaka kwenye upepo wa kisulisuli lakini bado hawaolewi. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanawasumbua watu wote. Lakini kwenye maisha ya kawaida unapofanya kazi, the way kazi yako inavyozidi kuwa kubwa ndio the way kipato kinakuwa kikubwa. Lakini hii swala sio kwa mwizi. Mwizi siku hiyo hiyo anaiba, anapigwa kama mkongwe. Yaani kipigo kiko sawa tu. Na unapokuwa mwizi, sifa ya kwanza lazima uwe engineer. Kwa sababu mwizi haibi bila kuchora ramani. Kwa anawachora mmekaeje nini ndio anakuja anaiba. Na asili ya mwizi lazima uwe na jibu la kila swali. Umekamatwa na godoro unapeleka wapi? Oh, anapeleka kwa fundi. Sikia, oh, una fundi wa magodoro wewe. Unakamatwa. Ukiweka kati mwizi lazima awe anajua namna ya kujitetea. Unajua unapokuwa mwizi lazima ujue nini naweza nikajitetea kwa watu. Na mwizi ndio mtu pekee ambaye akikaa sehemu huwa hakosi sababu. Lakini ushawahi kufikiria tabu anayopata mke wa mwizi? Wakiita huko pembeni mwizi mwizi, lazima amke, bebi wake yupo. Kuna mwizi ameuawa Mbagala huko, anampigia simu bebi wake, halo. Ukikuta hapatikani amekufa yeye. Lazima urudi nyuma ucheki, je, ni yeye? Lakini faida anazopata mke wa mwizi ni pamoja na kuvaa vitu vya gharama alafu bei hajui. Si mume wake aliiba. Kwa hiyo anapovaa mtaani watu wanaaminia, lakini yeye anapewa tu masharti, oya, ili dela usipite nalo Buguruni. Kuna muhusika kule. Anakuja na kugei simu smartphone, oya hii simu na kuomba usije ukaenda nayo Kariakoo. Kuna muhusika kule. Kwa pita kote lakini Kariakoo usipite na hii simu. Na mwizi kama venye abagui, siku anakuja pale na baiskeli imeandikwa jina la babako. Sasa baby, hii jina baiskeli ya baba hii. Sikia pale kwenu ndo kuna geti leusi. Unajua yeye tayari alienda nyumbani. Sasa mpigie simu babako amwambie baiskeli ilipotea. Sasa baba anaweza kusema baiskeli bwana tuliweka ndani ilipoteeje? Alipokuwa ndani nani alipoteza baiskeli? Lakini ukikaa ndani, wasela simpo ndani. Sisi wazee wa magetoni tunafahamu moja. Mimi geto langu nikipeleka pisi sijawahi kupiga picha. Ila zinatoka vizuri picha. Ni kwa sababu ile geto hata nikienda uani huwa nafunga ndio natoka, nikirudi najifungia ndani. Siku niliposahau nikaenda uani geto limeliacha wazi. Kuna wamama pale nikasikia, da mwenyekiti ameleta maendeleo. Cheki jalala alipotujengea.
Geto langu mimi limekuwa jalala. Sasa siku nimelala, akatokea mwizi. Kavunja fresh kanikuta mwamba nimelala. Hawezi mwizi mpaka kuna kucha anaangalia ibe nini au ni kitu kiwanja ni geto. Mwizi akuvumilia akaniamsha, oya baharia, oya oya oya, amka mwanangu. Wewe mkubwa. Unapita njiani unadunda unajifanya msela, tafuta vitu. Tafuta vi? Mimi nikamwambia fresh mwanangu. Lakini ile kupata fahamu, huyu si mwizi huyu. Oya nikaita mwizi mwizi, baba mwenye nyumba akasema lala wewe watakuibia nini? Kwenye waizi kuna sifa kuu tu za waizi. Juzi nilikuwa na cheki tangazo moja. Lile tangazo, matangazo yote ni kwa ajili ya kufurahisha watu wanunue bidhaa. Lakini kuna tangazo moja linashawishi watu kuwa waizi. Lile tangazo, kuna dada anaibiwa kapochi. Hapo hapo anatokea security, anamkimbiza mwizi. Mwizi yule anavyomkamata, amkamati mwizi, anachukua ile pochi anakimbia, alafu mwizi anamwachia mbwa. Yaani zimng'ate. Kwa hiyo mimi watu wana prove kwamba Tanzania kuwa mwizi rahisi. Yaani wanakuachia tu mbwa ikung'ate. Usije ukajichanganya. Matangazo ya kwenye TV ulete mtaani. Ukaibe Mbagala rangi tatu. Sehemu kuna watu wengi kuliko nyumba. Unakimbia unapanda juu ya bati, unaona watu wanaokusubiri, unaona hii si ndio show perform Diamond Sierra Leone. Na wewe mwenyewe unapiga big up, da kweli mimi mwizi. Cheki watu. Watu kwanza wanaumizana kukukimbiza wewe. Kadiria wakikushika watakufanya nini? Wamefika pale, wamekudaka, wanaanza kuelewana na wewe. Oya mwanangu huyu akati mikono. Sikati apigwe mawe mpaka afe. Oya huyu mafuta, wanabishana wao. Wewe kwa sababu uko free pale mpaka unauliza wewe mwanangu unaposema mafuta uelewage na kazi yake. Mafuta ana kazi nyingi. Oya huyu akatwe mikono. Mwizi anaona mnabishana, anaona kama anawachelewesha. Oya chukueni daftari. Mwizi mnampa daftari, oya chukueni biki. Mwizi mnampa biki, anaanza kuandika. Oya oya wanangu wa nguvu wanaosema nikatwe mikono, mikono juu. Oya mnanyosha mikono. Oya wale wanaosema nipigwe mawe, mikono juu. Mnanyosha mikono. Oya, sasa wale wanangu wenye love, wenye upendo na mimi, mwamba wao kitambo, wanaosema nisamehewe, mikono juu. Oya mikono juu kwenye upande wa kusamehewa, mwizi hawanyoshi. Au uchaguzi sio wa haki, tunarudia tena. Sasa mwizi unatupanga tena namna ya kurudia uchaguzi. Thank you very much.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,